As a MCA. Kwa hivyo nataka tu kukueleza mambo mawili matatu. Uko na mheshimiwa ako hapa Kenya, niko na shaitani nani au nani, sisi tutam to be elected as a deputy mayor in this country. Kutoka Nyahururu ni huyu mnamu anaitwa mama yao, aka mama yao. Kitu ile tu nataka kusema, tafadhali tu, nimetuma nyinyi kwa maombi, na mtoto akiomba baba yake kitu ya kukula huwezi ukakata. Ombeni hii mzee anaitwa Moses Kuria, kama yeye ni mgonjwa apelekwe hospitali. Hatutaki na hatutakubali kutusi wa mama, awe mama ni kabila gani, awe anauza boga, hatutaki matusi. Na kama si hivyo, Riggy G utupatie ruhusa. Leo isipokuwa nilikuwa nakuja hapa Masishi, nilikuwa nitoe press. Hatutakubali kutukana wa mama. Hiyo wa mama muko nyinyi mmekubali. Moses Kuria kama yeye ni mgonjwa, waseme mchukue mpeleke hospitali. Wasee wa Kikuyu mchukue huyu mzee, na hatutakubali. Kama si hivyo, ngoja tupatane kwa uwanja na atajua sisi ni nani wa mama. Tunaheshimu yeye, na kama hata heshimu mama, si alizaliwa na mama, si yako na wasichana, watoto wa wasichana. Kwa nini anatukana mama wetu? Mama akisimama ako na right ya kusimama na kuomba kura. Tulisikia vibaya, si yule mama alitukana mheshimiwa Jane. Siongei mambo ya Jane, naongea wa mama wa Kenya. Na kama hatutapewa heshima, Riggy G, ukisikia tumetoka kwa barabara, mimi nimesomea karate. Do you know that? Mimi niko na black belt. Mimi niko na black belt. Nilisomeshwa na the late Gigi Kariuki. Nitamuonesha. Nitamuonesha. Hatutakubali wa mama wakose kupewa heshima.
Asante.
Hata hawa waheshimiwa wako hapa na ni pastors. Kama hatutawaheshimu, hatutakubali. Hatutakubali. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna siku tumeona hata kabila gani ikitukana mama. Hiyo matusi. We need to be respected in this country. Kama ni ba ni ba. Reke cionane inukanire. Hiyo mambo iishe. Asanteni sana.
Asante sana. Wapi nduru ya mama yao? Thank you very much mama yao. Lakini hata sisi tunataka kufanya amendment. Kwa sababu umesema nyinyi wa mama wa Kikuyu mnataka kupatia sisi wanaume wa Kikuyu. Hata sisi tumemkataa, hapana mmoja wetu. Tafuteni watu wengine wa kupatia, aende akapatie huko kwa wale watu ya huko area kwao. Nataka MCAs wa hapa kwanza nimpatie MCA wa area hii Mheshimiwa Paul Ngeche wa Mbaire Mangeshe aseme yake na atukaribishe hapa kwa wodi yake.
The four principals magitongorio ni the host Riggy G, Wanjikũ wa Mũhĩa na famĩlĩ yanyu mwena wa kĩgongona, Mwathani agocwo. Tigai kũnyita matũ mũrarigwo ũrĩa Maningece kuga nguga o wega. Nĩ ndehete rambirambi ciakwa na ũrĩa ndĩraugĩire kũrĩa mũciĩ senator, ndĩrauga niĩ gũtirĩ mathiko makoragwo me mahũthũ kuomboreza na kũhe andũ pole ta mathiko makuĩtwo nĩ mũthuri, tondũ niĩ ndĩ mwana wa mũtumia na ndĩ mwana wa mũtumia, ndirĩ gũkũ thĩ, ndirĩ ndagĩa na mũndũ ingĩta baba. Mena mũnyaka Wanjikũ aikarĩte na baba wa mĩaka 50, niĩ ndirĩ ndaikara na baba ona ndagĩka ona ĩmwe. Koguo nĩ areke baba weke atĩa ahurũke, na baba ũrĩa wĩ igũrũ mũno amũnyitĩrĩre we na gĩikaro kĩanyu. Mwena ũcio wa kuomboreza nĩ ndarĩkia. Ndĩrenda tũke thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo siasa cia historical injustice. Baba witũ haha arakuire na kuona ti gĩkĩ kĩrĩa kĩrokĩte nĩwe kĩragĩrĩte mũke gũkũ twarĩrĩrie historical injustices cia andũ a Nyandarua. Haha tũrĩ ndemu ĩno ya Konoike, mũndũ wĩna thimũ nĩ Google wone ndemu ya Konoike, ndũngĩrwo maĩ marĩa maumaga magĩthiĩ Baringo, magĩthiĩ Naikuru na magĩthiĩ Nairobi. Ndemu ya Sasumua o mũthenya ĩraruta 16 million liters.
Magathi Nairobi 12%. Nginya mwenyu mwĩ haha mũnyuire na mwathamba na maĩ ma gũkũ Nyandarua. Tũrocokire tũrona kũrĩa Masai Mara yatuĩka nyamũ rĩ, icio no igĩcoke na andũ monage mbeca gũkũ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũronire president wa Venezuela akĩgĩrwo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo oil. Ũyũ nĩ ũtonga wa kĩmerera tũrĩ naguo gũkũ thĩinĩ wa kũndũ gũgwĩtwo Nyandarua, maĩ, tondũ ona inyuĩ nĩ mũĩ Kimwarer Dam yahetwo bilioni makĩria ma 22 billion mbeca cia Kenya. Ithuĩ andũ a Nyandarua rĩ, na tondũ ndĩrarĩria president wa gatandatũ, tondũ e haha harĩ four principles aya nĩwe ndĩrarĩria. Ithuĩ gũkũ andũ aya me haha ũguo gacigĩrĩra gaka matirĩ maĩ, marokire maraconnect haha, maraconnect rĩu andũ a Baringo nĩ kũnyua maranyua maĩ, a kũrĩa kũngĩ nĩ kũnyua maranyua maĩ, no haha nginya kwa Wanjikũ gavana arathire gwetha maĩ ma gũflash kĩoro araga. Na koguo president wa gatandatũ tondũ ũrĩ haha na nĩ ndĩramuona ũhoro wĩgiĩ ũtonga wa andũ a Nyandarua, rĩu nĩ tuonio ũrĩa tũbatiĩ gwĩka. Ngĩrĩkĩrĩria, tondũ ndona senator agĩkuhĩrĩria, nĩ atĩ ũngĩrora wega thĩinĩ wa mabu ya Kenya, marokire haha mararora kĩrĩma kĩrĩa gĩa Shamata, marauga ndemu ĩrĩa nene ĩtagwo Marewa, haha tũikarĩte nĩyo the gorge. Andũ aya othe nĩ marathama, kũratuĩkire the best gorge ĩrĩa ĩngĩkua maĩ marĩa mothe ma Nyandarua nĩ haha. Na nĩho rĩu ndĩreta ujasiri wa atongoria a Nyandarua, kana wĩ Kenya kwisha kana kũrĩa ũrĩ, twanjie kwaria rwario rũmwe, tondũ andũ aitũ mara displacewo maĩ magaikũrũka na kũrĩa, na ndirarega andũ manyue, no tũtigĩtigĩrwo kĩndũ gũkũ, ĩtiguo. Mangece auga atĩ president wa gatandatũ angĩkarega gwĩka ũguo, niĩ tondũ nĩ ningoya rũhiũ ndĩ president wa mũgwanja nĩngeka guo.
Ya president wa Mugwanja, makofi yake. Na amesema kitu muhimu sana na mimi nimekubaliana na wewe Mange much. Your Excellency Rigathi Gachagua, kiongozi wetu. Wakati mimi ninaita MCA wa Nyandarua wakuja hapa, I want to actually say that I'm a very, very proud senator of the MCAs that we have from Nyandarua. Our MCAs last week, mtu anaitwa Soprano alikuwa ameita hawa Nairobi na akawaambia mtu yote mwenye atafika huko atapatiwa 300,000 tatu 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 tatu. Kwa MCA wangu elected 25, watu wawili peke yake ndio njaa iliwatoria. Wengine 23 wote walisimama na wakasema hawawezi kuuza ruriri. Hawa ni watu ya DCP, wao Soprano na pesa yake waende wakiendanga. I am very proud of you, our MCAs. Nyinyi ni watu wazuri na hata msipofika mbinguni mtakaribia mahali watu watakuwa wakiingilia mbinguni. Kwa hivyo MCAs wote wa Nyandarua tafadhali kujeni. I want all of you to come. MCA wa Nyandarua, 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 MCA wa Nyandarua. Uzuri mimi najua MCA wote wa Nyandarua. I know all of them. Mtu akikuja nitamwambia wewe utakuwa MCA lakini si leo. MCA wa Nyandarua. Nataka tusimame hapa ndio tuonane. Maitho kwa maitho ndio tujue vile tutaendelea. Kwa sababu hatuwezi kuzungumza sisi wote. Na sijui majority leader yuko wapi? Mwangi Nyaga nilikuwa nimeona yeye so that kuja hapa atueleze vile tutaenda. Your Excellency Speaker wa Wanjikũ wa Mũhĩa, Speaker witũ nĩ athiĩte thabarĩ na nĩ anjĩrire nginye ndũmĩrĩri yake, na Your Excellency wamũkĩre ndũmĩrĩri ĩyo ya Mheshimiwa Speaker Steve Waiganjo. Kwa hivyo Majority Leader, Joe, kwa niaba yetu sisi wote useme moja as I consult with these leaders waniambie vile tutaendelea.
Thank you so much. The four principals, my bishops ambao wako siku ya leo, familia ya Wanjiku Muhia, Mwathani arogocwo. Basi nataka nichukue hiyo nafasi nilete rambirambi zangu kwa familia ya Muhia kwa maana ya kuachwa na baba wenu. Pili niseme Methu, I'm so much happy, so much glad that vile tulielezea kiongozi wetu wa mlima Rigathi Gachagua ya kwamba we shall ungekuwa na watu kama hawa kwa bunge kubwa haungeenda nyumbani, kwa maana wamesimama kidete, pesa imejaribu kumwagwa, but steadfast tumesimama pamoja na wewe na hamwe na rũrĩrĩ rwitũ rwa Mount Kenya yothe. Lastly, niseme ya kwamba Ngoro citũ, roho zetu zimechafuka. As we stand here, watoto wameanza kuingia grade 10, wengine university, wengine college. Kama Nyandarua County tumeweka milioni 200, lakini serikali ya Kasongo nĩgirĩtie tuheane basari. Watoto wanaumia, wazazi wanaumia, na tunasema ya kwamba wakubali kama wameshindwa kusomesha watoto wa ile kaunti ambazo zimeweka pesa ya basari, tukubaliwe ili tupatie hawa watoto. Otherwise, Riggy G, promise made, promise kept.
Asante.
Tunaendelea kufuata. May God bless you together with the four principles. Thank you so much.
Asante. Thank you very much, Your Excellency sir. MCA hawa wa Nyandarua ni wazuri sana. Wamekubaliana wote. Mimi niwataja majina kwa madakika ambao wangejitaja, wamesema wawili wa hapa wajitaje tu majina pia, then the rest nitawa mention moja kwa moja. Huyu anaitwa Mheshimiwa Karanja wa Mariamu, MCA kutoka Kinungi. Huyu anaitwa Mheshimiwa Wabugu King'ori, MCA amechaguliwa huko Ndunyu Njeru Tambili. Mpigieni makofi. Huyu anaitwa Duncan Githinji, MCA wa kutoka huko Gatimu. Mpigieni makofi. Huyu anaitwa Sasha Wamai. Huyu ni wakili, anaomba kiti ya Woman Rep na ni nominated. Huyu anaitwa Geoffrey Kamwana, MCA wa kutoka huko Gathara, huko Kinangop, na ni rafiki yetu na ni mzee wa kanisa yetu ya AIC. Huyu anaitwa Peter Kamau Gathungu. Huyu ni MCA wa Tambili kutoka huko Ndaragwa, anaomba kiti ya ubunge na alitusaidia sana huko Mbeere. Huyu anaitwa Thuo, Mheshimiwa Thuo anatoka wodi ya Gathanje, alikuwa na sisi huko Mbeere, na ni MCA kutoka huko Ojororok. Huyu anaitwa Ibrahim Maina, Deputy Majority Whip. Alikuwa Minority Whip, sorry. Alikuwa wa chama ya Jubilee zamani, sasa ni kiongozi yetu wa chama ya DCP. Huyu anaitwa Mwangi wa Gichuki, Minority Leader huko County Assembly. Zamani alikuwa mtu ya Jubilee, siku hizi ndiye mtu anafunza watu kuingia DCP na kufunga masikio. Anasema si kuchukulia juu ni unaweka hapa chini. Yeye ndiye anajua maneno ya masikio sawa sawa. Huyu anaitwa Thuo Gashino. Huyu ni MCA kutoka Kanjuiri huko Ol Kalou. Hii ni mtu ya DCP. Huyu anaitwa Caroline Jarara. Kwa wale MCA ambao walikuwa wameitwa kwa Kindiki, hata wale wanasema ni nominated wakaogopa. Huyu msichana mwanaume alisema yeye hawezi kuenda, akasema hiyo 300 tutafuta na njia nyingine. Wewe utajua njia ya kutafuta, hata mimi sina, so hata wewe hujua vile utatafuta. Huyu anaitwa Mheshimiwa Gitau Jamba. Huyu anatoka huko Shamata, MCA wa kuchaguliwa Tambili. Yeye hakupata memo, Bishop huyu hakupata memo, hakujua leo ni siku ya kuchanua, yeye alidhani ni ile siku hatuchanui. Huyu anaitwa Mheshimiwa James Keiro Gashomba, ni MCA wa kutoka huko kwetu Jambini. Amechaguliwa tam moja, tam mbili, tam tatu, tam nne. Watu ya kwetu wakamwambia ukijaribu tam ya tano utatuambia kwani kiti ya MCA ilikuwa imeandikwa baba yako. Sasa amesema atasimama kiti ya ubunge ndiye ajaribu vile atangangana huko mbele. Huyu anaitwa Zakari Njeru. Zakari Njeru ni MCA kutoka Nyakio, amekuwa Deputy Speaker, Chairman Committee on Finance na ni MCA wa Tambili huko Nyakio. Huyu anaitwa Patience Manga, anatoka huko Gathara na ni mtu yetu ya DCP. Alikuwa ameenda mkutano mwingine akaniambia ameenda kusikiza vile watasema, lakini leo nimemkataza siku nyingine usiende kusikiza, hakuna kitu mzuri wanasema huko, mimi najua. Huyu anaitwa Maureen Mugaki, anatoka huko Gita, ni rafiki ya Wanjiku wa Muhia. Huyu anaitwa Elijah Mwangi Nyaga, ni mzee wa kanisa la Full Gospel, huko anahubiriwa na Bishop Gathari. Kwa niaba yao wote, Mheshimiwa ambaye just 1 minute, Mheshimiwa Kongo 1 minute and then we are done.
Asante sana Your Excellencies, pamoja na Bishop wangu regional, pamoja na other bishops who are here, na familia na viongozi wengine wote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Isaac Bae, MCA Githioro Ward. Githioro Ward ni ng'ambo ile mnaona zile milima na hiyo damu ya Konoike Dam mmeambiwa kuhusu iko kwetu. Tumegawana hapo na Mheshimiwa Geshi. Damu hiyo ndio heaga kinya Gideon Moi mai. Na saa hii hata wakipea hiyo maji yote ikienda, for the first time mimi niliona general wa jeshi, army general yule anaitwa Keter. Wakati mfereji ilikatika hapa aliweza kufika. Lakini hata akifika they cannot even offer the solution of that road ambayo inashikanisha watu wa kwangu kwenda upande wa Murugaru. Kwa hivyo mimi tunasema kama MCAs na viongozi tukiongozwa na mbunge wetu Mheshimiwa Wanjiku, tutapambana na hao watu mpaka tuhakikishe mambo yamepatikana. Na mwisho Mheshimiwa, miti imekatwa kwa ile mlima. Kwa hivyo hata nyinyi watu wa Nairobi mjitayarishe kwamba maji hamtapata. Wamekata miti, miti inapelekwa sijui hatujui hata ni wapi.
Na kwa hivyo saa hii tunavyoongea msitu yetu inaachwa bila miti, na kwa very soon the area will go dry na tutahangaika sana na maji. Asanteni sana.
Asante sana. Thank you very much. Mheshimiwa Kungu.
Okay, asante. Your Excellency is the principal present, wageni wote, kwa sababu I observe the protocol. Mimi ningetaka kuleta pole zangu kwa Mheshimiwa Wanjiku na familia. Poleni sana. Najua nimekuwa huko nyumbani na tumeleta pole zetu. Mimi ningetaka kwa kifupi sana kuongeza mambo mawili, kwa sababu this is a national event and we have our national leaders present. Nitasema hivi kuhusu Kipipiri. Sisi tulipewa barabara na Methu alisema na His Excellency the President Uhuru Kenyatta. Barabara ya kutoka Captain kwenda Wanjohi, kwenda kwa Matu, kwenda Gita, kwenda Ndunyujeru. Hiyo barabara Kasongo na serikali yake wakatoa matinga, hatujui wamepeleka wapi. Watu wa Gita wameteseka miaka 3, sijui ni makosa gani walifanyia hii serikali. Sisi watu wa Kipipiri tulipewa milioni 300 kwa project ambayo ni kubwa sana Kipipiri, inaitwa Muhonia Water Project. Ina member more than 5,000 ya kupea watu maji pale Mrongaro na pale Turasha. Wakatoa pesa. Watu wa Turasha na kwingine wanateseka na maji, hatujui walifanyia Kasongo nini. Sisi watu wa Kipipiri nasikia wanasimama wanasema wanajenga masoko. Ile soko moja tu ambayo tulipewa kama Kipipiri inajengwa pale wodi yangu Wanjohi. Walikuja wakatoa watu kwa soko, lakini hakuna soko inaendelea. Contractor alienda, hatujui watu wa Kipipiri walifanyia Kasongo nini. Sasa nauliza senator, hii ndio safari ya kwenda Singapore? Mimi nimesema shidwe.
Asante sana. Thank you very much Mheshimiwa Mariam.
Asante sana, all protocols observed. Mimi naitwa Karajo wa Boy wa Mariamu, mtoto ya single mother. Your Excellency, kuna mambo mbili mimi nataka tu kusema haraka haraka. Number one, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya aliitwa Jomo Kenyatta, alikuwa anthropologist, anashirikiana na watu. Rais wa pili akawa Moi, alikuwa mwalimu, alikuwa na wazazi na watoto, alijua mambo ya watu. Rais wa tatu wa nchi hii akawa Kibaki, alikuwa economist, alikuwa anajua jinsi ya kuweka pesa kwa mfuko. Rais wa nne alikuwa economist, alikuwa Uhuru Kenyatta. Sasa Riggy G, pahali tulikosea. How did we elect a botanist? Botanist, Your Excellency. Botanist hajui mambo ya watu. Sasa tunaambia botanist ati shule ati watoto wamefukuzwa. Mtu anatolewa hapa day school anaitwa Gilgil. Hata safiri namna gani, hata Roho Mtakatifu hakuna. So Your Excellency, you cannot trust a botanist to change the country. Mwisho, Your Excellency, mimi nimeona Moses Kuria akitusi watu. Na mimi ninauliza kamati ya National Cohesion and Integration ambayo inaongozwa na Reverend Kobia. Kobia, wewe huyo mtu ni wenu. Kobia ni Reverend. Kwa nini anaallow Kuria kutusi? Anatusi Mheshimiwa Jane, anatusi Rigathi Gachagua. Mimi nauliza hiyo kamati imchukulie hatua mara moja. Nayo kiama kama Kuria aliwahi kutoa mbuzi, na mimi naona kama alitoa nguruwe. Mimi kila ninataka ni afukuzwe, na afukuzwe kwa kuvuja Kenya, afukuzwe. Kwa hivyo mimi kila naona Kuria, usidhani ya kwamba wewe ni mwerevu, sisi tutafinya wewe pahali ambapo sitaki kusema, tutafinya.
Asante sana. Na hiyo mtu vile anaongea ni kama anazafinya. Ukiangalia mtu, si mtu anaweza shindwa kufinya. Mimi siko kwa hiyo maneno ya kufinya Bishop, ni yule mtu ndiye atafinya. Na Mheshimiwa Kungu, hapana jali. Hapana jali na hii mtu mwenye anasema anatupeleka Singapore. Kabla hajatufikisha Singapore, tutakuwa tumefikisha ya Sugoi. Barabara yetu ya kufikisha Sugoi iko na haraka kuliko yake ya kufika Singapore. Hiyo Singapore ataonea kwao nyumbani Sugoi. Nataka kwa heshima kubwa, wabunge mnaona His Excellency is under so much pressure of time. Nataka wabunge wote. Najua pale kwa Munyoro tuliitwa mmoja mmoja. Leo hapa ni kwa John Methu, na hapa ni Nyandarua, na hapa ni Kipipiri. Naomba wabunge wote wa National Assembly, tafadhali njooni. Wabunge wote wa National Assembly, tafadhali njooni. Na Bishop usijali, na Mheshimiwa Kaguchia amesahau. Tuko kanisani amesahau, anavaa kofia wakati mwingine. Ni mtu unajua hii mambo ya kupigwa na William Ruto inaweza mpaka kuletea maneno mingi sana. Nataka wafike wote ndio niwaone so that we agree also how we shall go, ndio tuonekana tuko wengi namna gani. Tusonge tu, tusonge tu hapa. Wabunge wote nataka wakifika wote ndio tutaanza. Wabunge wote mpaka Mejja Donk, hii mtu ya Nairobi. Hapa tuko mashinani na unajua jogoo wa shambani hawiki Nairobi. Na wa Nairobi pia hawezi wika Kipipiri.
So you see the number of members of parliament that we have. So nataka tu tuanze tuseme tu jina na just one word.
Asante kwa kunigojea. Familia ya Mzee Muhia, kanisa, our second deputypresident, our former vice president, kanitha na arĩa othe tũkire gũcakaya. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Kwa majina naitwa Meja Benjamin Gathiru, mbunge wa Embakasi Central. Embakasi Central ni kule Kayole. Niseme Wanjiku, mimi nimekuja kwa sababu unasimamanga na sisi wakati mtu ako na shida, na wewe wakati uko na majonzi, lazima tukuje tusimame na wewe na familia yako, na nakuomba Wanjiku, endelea kushikilia familia. Na furahi vile naona watu wamekushikilia kama kiongozi. Najua wewe sio the oldest, but as a leader, continue holding the family together, saidia mama na Mungu atawabariki. Mimi sitakwambia ati mzee amefikisha miaka, kwa sababu mtu akiwa wenu hakuna yule mzee. Hakuna mtu mzee akiwa wenu. Kwetu sisi anaweza kuwa mzee, lakini kwenu sio mzee, ni baba yenu. Kwa hivyo you take heart, ile uchungu mko nayo sisi hatuwezi, lakini najua Mungu yuko hapo. Methu, nimesikia unajaribu kuambia watu ati kuna safari inaendwa Singapore. Wewe tumekuwa na wewe hapa wakati tumekuwa tukiuziwa hasara bottom up, uliiona? Na hii Singapore yenye mnaongelelea, you still believe ati kuna Singapore inaendwa? And again, hii narrative ya Singapore sio yetu. Sisi Wakikuyu tuliuziwa hii ya hasara, tukanunua ati biashara zetu zitafanya. Alafu wakati amefika hapo akajua amedanganya Wakikuyu, sasa ametafuta kabila ingine, sasa aanze kuambia nini? Maneno ya Singapore. Kwa hivyo hiyo sio yenu. Your Excellency, the deputy, the second, the former vice president. Nimeona jamaa ameamua.